Habari gani mpenzi mtazamaji wa channel ya Feaboy TZ, karibu tena katika habari zetu za michezo asubuhi hii ya leo. Msomaji wako ni mimi Feaboy TZ, karibu. Aziz Ki hawezi tena kubaki Bongo, Yanga hawana pesa ya kumpa kwa sasa. Wakati kiungo wa Yanga raia wa Burkina Faso Stephane Aziz Ki akizidi kuonyesha makali katika klabu ya Yanga msimu huu. Hivi sasa mchezaji huyo anaongoza mbio za ufungaji akimwacha kiungo Azam Faisal Salum mwenye mabao 17. Aziz Ki amefikisha mabao 18. Sasa mchambuzi wa michezo kutoka TV3 Alex Ngereza amesema kwa kiwango alichokionyesha mchezaji huyo hapaswi kubaki Yanga msimu ujao. Akizungumza Alex Ngereza anasema, nitashangaa sana kama Aziz Ki ataendelea kubaki Yanga kwa sababu Yanga ni timu ndogo barani Afrika na haiwezi kumlipa fedha nyingi kama ambazo ataenda kulipwa na vilabu vikubwa barani Afrika ambavyo vinamhitaji. Aziz Ki afunguka hatma yake. Kiungo wa Yanga Stephane Aziz Ki amefunguka juu ya hatma yake ya msimu ujao na kuweka wazi kuwa bado hajaongeza mkataba na kuwapa kipaumbele zaidi zaidi mabosi wake hao wa mitaa ya Twiga na Jangwani. Aziz Ki ni kinara wa kufamia nyavu kwenye kikosi cha Yanga ambaye mkataba wake unafikia ukingoni na inadaiwa nyota huyo yupo kwenye mazungumzo na klabu mbili, Mamelodi Sundowns na Kaizer Chiefs za Afrika Kusini, lakini Yanga wanapambana kuhakikisha wanambakiza kiungo huyo. Aziz Ki amesema kwa sasa bado ni mchezaji wa Yanga licha ya mkataba wake kuwa unafikia ukingoni. Amesema licha ya kupata ofa nyingi, kipaumbele chake anawapa Yanga juu ya kuongeza mkataba mwingine kabla ya kufikiria ofa hizo zilizopo mezani mwake. Mpaka sasa ni mchezaji wa Yanga, nafasi kubwa nawapa wao na muamini rais wa Yanga Hersi Saidi ndiye aliyenileta hapa. Tuna makubaliano yetu kuwa Yanga inapaswa kucheza fainali ya Afrika na kutoa kombe, amesema Aziz Ki. Hizi ni habari za michezo kutoka channel ya Feaboy TZ. Kama huja subscribe, bonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pale tunapoposti video mpya kila siku kuhusu habari za michezo Afrika pamoja na Ulaya kiujumla. Lakini pia unaweza ukatembelea website ya feaboytz.com kupata habari zaidi. Karibu na asante.